Kisha akasema warawa al-Qummi an Abi Basir an Abi Abdillah qala, anasema inna Nuhan, angalia maajabu haya, inna Nuhan, hakika ya Nuh, Nabii Nuh, hamala fi safinati al-kalba wal khinzira, Nabii Nuhu alibeba katika lile safina lake, jahazi lake lile, alibeba mule ndani akaweka mbwa na akaweka khinziri, sababu kila kitu kiliangamizwa, eh? Kwa hiyo akaweka katika vitu ambavyo aliviweka katika jahazi lake, akaweka mbwa na khinziri. Walam yahmil fiha walada zina, walam yahmil, na hakubeba fiha, katika hilo jahazi, walada zina, hakubeba watoto wa zinaa. Wanasibu, na watu wa sunna, sharrun min waladi zina, wana shari zaidi kuliko watoto wa zinaa. Hayo ndiyo maneno yao. Thaminan, jambo la nane, aqidatu shi'ati fi ashabi rasulillah, aqida ya mashia kuhusiana na maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuwa makini. Ashi'atu yasubbuna sahabata, mashia wanawatukana maswahaba, wayukaffirunahum illa qalilan, na wanawakufurisha maswahaba isipokuwa wachache. Rawa al-Kulaini, amepokea al-Kulaini an Abi Ja'far, kutoka kwa Abu Ja'far, ha? Qala, anasema kana nnasu, walikuwa watu, ahla riddatin, ni wenye kuritadi, baada nabii sallallahu alayhi wasallam, baada ya nabii, illa thalathatan, isipokuwa watatu. Maswahaba wote waliritadi wakawa ni makafiri, wakarudi katika ibada za masanamu baada ya kufa mtume, isipokuwa maswahaba watatu: Al-Miqdad bin al-Aswad wa Salman al-Faris wa Abu Dharr al-Ghifari. Hawa watatu tu, hawa ndio walikuwa Waislamu. Maswahaba wote waliritadi. Abu Bakar ni kafiri, Umar ni kafiri, Uthman ni kafiri, Abu Huraira. Walmukthiruna fi riwayat al-athar Abu Huraira thumma yalihi mliandikiwa na ustadhi hapa, yalihi Ibn Umar. Wote hawa waliokithirisha kwa kupokea riwaya nyingi wote ni makafiri. Kwa hiyo hii dini yetu hii tumeipokea kwa makafiri, si mnaelewa? Kwa hiyo masahaba wote waliritadi wakawa ni makafiri isipokuwa watatu: Miqdad ibn al-Aswad, Salman al-Faris na Abu Dharr. Wa dhakara al-Kishi, anasema al-Kishi an Hamzata bin Muhammad at-Tayyari annahu qala, kwamba yeye amesema dhakarna Muhammada ibn Abi Bakr, siku moja tulimtaja sisi Muhammad bin Abi Bakar, mtoto wa Abu Bakar Siddiq, tulimtaja. Sawa. Dhakarna Muhammada ibn Abi Bakr inda Abi Abdullah, tulimtaja mbele ya Abu Abdullah, Abu Abdullah Jaafar as-Sadiq. Faqala, akasema rahimahullah wa salla alayhi, akamwombea dua na akamsalia, kwa maana akamwombea dua, akamrehemu na akamwombea dua. Qala Muhammadu ibn Abi Bakr li amiri almu'minin yawman min al-ayyam, alisema Muhammad mtoto wa Abu Bakari huyu siku katika masiku, akamwambia ibsut yadaka ubayi'aka, nyoosha mkono wako nikupe bai'a. Sawa. Faqala, akasema au ma fa'alta, kwa maana unafanya hivyo. Qala, akasema bala, kwa nini? Kwa maana ndiyo ninafanya hivyo. Fabasata yadahu, akanyoosha mkono wake. Faqala, akasema ashhadu annaka imamu muftaradhun, nashuhudia kwamba wewe Ali imamun ni imamu, muftaradhun, iliyokuwa ni faradhi, muftaradhun ta'atuka, ambaye ni faradhi kukutii wewe.
Ashhaduka, na kushuhudia wewe, annaka, hakika wewe, imamun muftaradhun ta'atuka, wewe ni imamu ambaye ni lazima kukutii. Wa inna abi, na hakika ya baba yangu, yuridu Aba Bakarin abahu, akimkusudia baba yake Abu Bakar, finnari, anasema baba yangu yuko motoni. Kwa hiyo anataka kusema kwamba mtoto wa Abu Bakar akiitwa Muhammad bin Abi Bakar, huyu alikubaliana na Ali bin Abi Talib na akauona ukweli kwamba baba yake amefanya dhulma, amenyang'anya. Kwa hiyo kuna siku akamfuata Ali akamwambia, kunjua mkono wako nikupe baia, wewe ndio amiri wa haki. Alafu akasema mi baba yangu yuko motoni. Na ndio maana tukasema riwaya za Kishia zimejaa nini? Zimejaa uongo. Tuendelee kusikiliza matusi ya Mashia. Waruya an Abi Abdillah, na imepokelewa kutoka kwa Abu Abdillah qala, amesema ma min ahli baitin illa wa fihim najibun min anfusihim, hakuna ahlu baiti wowote, watu wa nyumba, hapa akusudii ahlu baiti nabii, hakuna watu wa nyumba yoyote isipokuwa ndani yao kuna, illa fihim, isipokuwa ndani yao kuna najibun, aliyeongoka, min anfusihim, kutokana na nafsi zao. Hakuna nyumba yoyote isipokuwa kuna mmoja huyo anakuwa ni mwenye akili, anaongoka. Wa anjabu nujabai, na yule mwenye kuongoka zaidi, min ali baiti suin, katika watu wa nyumba mbaya, Muhammad bin Abi Bakar, ni Muhammad ibnu Abi Bakrin. Sawa? Kwa sababu yeye aliukana ule ukhalifa baba yake. Sawa, ndio maana wanamuita huyu ni mwenye akili. Yaani hakuna kwenye familia yote isipokuwa kuna mmoja anakuwa ana akili, ni mwenye kuongoka. Sasa katika familia ya Abu Bakari mwenye kuongoka ni huyu Muhammad bin Abi Bakari, mtoto wa Abu Bakar. Kwa nini? Kwa sababu alimkataa baba yake na akamuingiza kwenye ukafiri baba yake na akamkubali Ali bin Abi Talib. Hivyo ndivyo wanavyosema Mashia. Waqala Ni'matullah al-Jazair, akasema Ni'matullah al-Jazair, Allah ampe adhabu anayostahili kwa haya maneno aliyoyasema. Anasema inna Umar ibn al-Khattab, hakika ya Umar ibn al-Khattab, kana musaban bida'in, alikuwa ni mwenye kupatwa na ugonjwa fi duburihi, katika duburi yake, katika tupu yake ya nyuma. La yahdahu, hatulizani, illa bima'i rijali, isipokuwa kwa maji ya wanaume. Mzee, umeelewa hii kauli? Inafaa kutafsiri? Haifai kutafsiri. Kuna ambaye hajaelewa hii kauli? Haifai kutafsiri, eh? Ni hatari. Wanao mchezo kwa sababu ndiyo mambo yao haya. Alafu anatokea mmoja kama vile Jalala anasema, jamani, sisi mashia tuwatukani maswahaba. Ni kweli kwa kauli kama hizi. Alafu mtu atokee asema kwamba mashia sisi bwana hatuwatukani maswahaba. Mashia kuna kitu wanaita takia wanacho, wanaficha itikadi. Wakiwa mbele za watu hivi wanaongea, hakuna watu wazuri kama wao, watahamasisha umoja, wanaficha dhumuni lao. Ukiuliza swali, nasikia nyinyi mnatukana maswahaba. Sisi hatuwatukani, sisi tunampenda Ali bin Abi Talib, tunampenda Abu Dhari, wanawataja wale maswahaba zao. Lakini ukienda katika mambo yao private, katika durusu zao, katika maneno wanaoyatoa, ndio kama haya tunayoyaona, ni kuwatukana maswahaba kwa matusi ya nguoni. Maswahaba ambao sisi tumesoma hapa fadhila zao, tukasema kwamba hii dini sisi haikutufikia sisi isipokuwa kwa maswahaba. Sasa huyo sahaba ambaye unaona wewe dini haijakufikia isipokuwa kupitia yeye, ndo anaambiwa matusi haya. Hii dini imesalimika kweli? Hakuna usalama. Kwa mashia ni watu waovu, watu wabaya. Alafu atokee tena msunni. Nimesema kwamba mashia wakisema sunni, wakisema ahlu sunna, wanakusudia kila asiyekuwa Shia. Kwa hiyo hata hawa ndugu zetu wapiga maulidi wote hawa wanaingia Katika jumla ya Ahlus Sunna. Kwa hiyo haya matusi yanatuhusu sisi na wao, na ndiyo maana sababu hawa wanajinasibisha na maimamu wa madhhabu ya Shafi'ia, lakini maimamu wa madhhabu ya Shafi'ia wana akwali kali kuhusiana na Mashia. Yani hawa Ash-Shafi'ia, hawa maimamu wa Kishafi wana kauli kali kuhusiana na Mashia, lakini mbona nyinyi hatuwaoni mkizungumza? Nyinyi wa Shafi mnamfuata Shafi yupi mnamfuata nyinyi? Alimamu Abul Hasan Al-Ash'ari ana akwali kali kuhusiana na Mashia, nyinyi mbona hamsemi? Si tunawashangaa sana. Matokeo yake wanawakumbatia, hawa ni ndugu zetu wote, tunasherekea mtume kuzaliwa kwake, tunakula mbuzi pamoja. Wenzenu wanawatukana maswahaba. Warawa Al-Kulaini an Abi Ja'far, na amepokea Al-Kulaini Abi Ja'far anna shaykhaini Aba Bakr wa Umar, ya kwamba mashekhe wawili Abu Bakar na Umar faraqa dunya, walifarikiana na dunia, walifariki, walam yatuba, na wala hawakutubia kwa sababu walikuwa ni makafiri. Walam yadhkura, na wala hawakutaja ma sanaa, yale waliyoyafanya, bi amiril mu'minin, kumfanyia amiril mu'minin. Fa alayhima la'natullah, Allah awalani hawa, wal malaika wan nas ajma'in, malaika na watu wote wawalani hawa maimamu wawili Abu Bakar na Umar. Na ndiyo Jalala anasema kwamba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, Abu Bakar akachukua uongozi kwa nguvu. Wajua Mashia ni watu ambao wanataka huruma za watu. Mshagundua wanavyoongea vile wanateka zile hisia za watu, na ndio maana wala hatushauri kuwasikiliza wale, na mimi pia nawashauri msisikilize, kwa sababu wanaongea ni kana kwamba ni tukio la huzuni, kumbe ni uongo. Angalia sasa alipojichanganya, wakamwambia Ali atoe kiapo cha utiifu, Ali akakataa. Akamwambia Omar achukue kijinga cha moto aende akaunguze nyumba aliyoko Ali. Omar alipofika akamwambia Ali toka, Ali hakutoka. Omar akasukuma mlango. Baada ya kusukuma mlango, ule mlango ukampiga Fatima. Fatima alikuwa ni mjamzito, alikuwa na mtoto wa kiume jina lake alikuwa aitwe Muhsin. Jamani, nyinyi mmejuaje kama yule mtoto wa kiume? Yaani mmejuaje nani? Leo hii pamoja na x-ray zetu hizi tunazopiga kujua mtoto sawa, lakini watu wanakosea. Daktari anaweza akasema bwana una mtoto wa kiume, akaja wa kike. Lakini Mashia wanatuambia kwamba Fatima alikuwa na mtoto wa kiume. Jamani, hii si ilmu ya ghaibu hii ambayo anayejua ni Allah tabaraka taala peke yake. Wa ya'lam ma fil arham, Allah ndio anayejua kilichopo tumboni. Lakini Mashia walishajua kwamba Fatima alikuwa na mtoto wa kiume na jina pia wakampa, anaitwa Muhsin. Kadhabun, ni watu waongo. Wa ana Ali bin Yunus al-Bayadhi, kutoka kwa Ali bin Yunus al-Bayadhi anasema, na haya pia ni miongoni mwa maneno ambayo hayatafsiriki, yani ni maneno Allahul musta'in. Anasema wa an Ali bin Yunus al-Bayadhi anasema kana Uthmanu, alikuwa Uthman mimman yul'abu bihi, ni miongoni mwa ambao wanachezewa. Wa kana mukhannatha, na alikuwa ni khanithi. Mashia wanamtukana Uthman bin Affan, alafu wewe leo unakuja unasema wale ndugu zenu. Ndugu zenu kivipi yani? Waqala Ibn Rajab al-Bursi anasema inna Aishata jama'at 40 dinaran min khiyana, hakika Aisha alikusanya dinari 40 alizipata kwa njia ya khiana. Alikuwa ni mtu mwenye kufanya khiana huyo Aisha. Waqala al-Murtada Muhammadun al-Husaini an-Najfi anasema inna ar-rasula ibtuliya, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam ibtuliya bi ashabin, alitahiniwa kwa maswahaba, qad irtaddu min ba'du, waliritaddi, qad irtaddu waliritaddi, min ba'du anid dini, waliritaddi baada yake, anid dini wakaachana na dini, illa alqalila, isipokuwa wachache. Waliritaddi baada yake wakaachana na dini isipokuwa maswahaba wachache. Waqala Ni'matullah aljazair, huyu ndio mwenye matusi huyu, akasema Ni'matullah aljazair, inna Aba Bakrin, hakika ya Abu Bakar, kana yusalli khalfa rasulillah, alikuwa Abu Bakar akiswali nyuma ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi. Wasanamu, na hali ya kuwa sanamu, muallaqun, ni lenye kuning'inia, ni lenye kutundikwa, fi unuqihi, katika shingo yake. Wasujuduhu, na kusujudu kwake huyo Abu Bakari, lahu, ni kwa ajili ya hilo sanamu. Kwa anasema kwamba Abu Bakari alikuwa anajisanamu hivi, ameliweka hapa linaning'inia kwenye shingo lake, alafu amelificha hivi mtume asilione, lakini yeye wao wamelijua, lakini mtume hajaliona. Kwa hiyo alikuwa Abu Bakar akisujudu hivi, hamsujudii Allah, anasujudia lile jisanamu ambalo lipo kwenye kifua chake. Mtume hajaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye aliambiwa wanafiki ni wakina nani, lakini hakujua kwamba Abu Bakar alikuwa ni mnafiki. Alikuwa anasujudu na mtume anajisanamu lina ninginia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye aliambiwa asiswali katika msikiti Masjidi Dhirar, Mtume akaambiwa usiswali katika msikiti huo, hao wana njama, wanataka wawahuri watu. Lakini mtume huyo huyo ambaye kashushua wahi na Allah hakuambiwa, au mtume hakujua kwamba Abubakar alikuwa anasujudia sanamu lake, mpaka Abubakar, mtume sallallahu alayhi wasallam akampa Abubakar aongoze swala wakati wa kukaribia kufa kwake mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia muru Aba Bakarin yusalli bin nas, muamrisheni Abu Bakari awasalishe watu. Mashia leo anasema ana sanamu hapa linaning'inia na akisujudu anasujudia lile sanamu. Mtume hakujua kama Abu Bakar ana sanamu. Mashia ni waongo, tena uongo wao umekubuhu. Waqala Zaiduddin An-Nabati, anasema Zaiduddin An-Nabati, Umar ibn al-Khattab kana kafiran, Umar alikuwa ni kafir, yubtinu al-kufra, alikuwa akificha ukafiri, wa yudhhiru al-islama, na akadhihirisha Uislamu. Waqala al-Khumaini, na akasema al-Khumaini, innana huna la sha'na lana bishaykhain, sisi hapa hatuna jambo na hawa mashekhe wawili, akikusudia Abubakar na Umar. Wama qama bihi min mukhalafatin, na yale waliosimamia katika mukhalafat, katika kwenda kinyume lilquran, kwenda kinyume na Quran, wa min tala'ubi bi ahkami ilahi, na kuchezea hukumu za Allah, wama halalahu, na yale ambayo wameyahalalisha, wa haramahu, na yale ambayo wameyaharamisha, min indihima, kutoka kwa wenyewe, wao wenyewe wameamua hivyo. Wama marasahu, na yale waliyoyafanya, min dhulmin, kutokana na dhulma, dhidda Fatimata ibnati nabii sallallahu alaihi wasallam, na ile dhulma walioifanya kwa Fatima mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa dhidda auladihi, na dhulma walioifanya dhidi ya watoto wake Fatima. Walakinna, lakini sisi, nushiru ila jahlihima, tunaashiria juu ya ujinga wao, bi ahkami ilahi wad-din, kuhusiana na hukumu za Allah tabaraka taala na dini. Kwa hiyo wao wanadai kwamba Abu Bakar walimdhulumu Fatima na watoto wake. Kumdhulumu Fatima, wanazungumzia kile kisa cha ile ardhi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kule Khaibar. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata ile ardhi, baada ya Mtume kufariki, Fatima alimfuata Abu Bakar akamkumbushia kuhusiana na ardhi kwamba hii ardhi ni ya baba yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni urithi wangu huu. Abu Bakari akamkumbusha Fatima hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema kwamba sisi manabii haturithiwi, kile tunachokiacha ni sadaka. Baada ya Abu Bakari kumkumbusha Fatima kuhusiana na jambo hili, kadhia ikaisha. Sasa wakaja mashia sasa, oh, amedhulumu, amechukua kwa nguvu, ameipora, mwenyewe ameridhika. Na kama kweli Abu Bakari alipora, Ali bin Abi Talib ilivyofika katika zama za ukhalifa wake, yeye ndiyo amiri almu'minin, kwa nini asichukue ile ardhi akawarudishia watoto wa Fatima, Hasan na Husaini akawapa? Kwa nini asichukue? Kwa hiyo akisema kwamba Abu Bakar amefanya dhulma na Umar, hali kadhalika na Ali pia alifanya dhulma, kwa sababu hajaichukua ile ardhi akaipeleka kwa wenye kustahiki ambaye ni watoto wake. Lakini Ali alijua kwamba hii hadithi, jambo hili lipo, hilo anachokiacha manabii hakirithiwi. Hadithi zimekuja nyingi likizungumzia swala hilo. Kwa hiyo hapa ndiyo maana aliposema.